Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa televisheni yetu, nikukaribishe katika tafakari ya neno la Mungu leo Dominika ya 33 ya mwaka C wa Kanisa, ikiwa ni Dominika ya mwisho wa mwaka kabla hatujaadhimisha sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme wiki ijayo, ambayo ndio Dominika ya 34 na ya mwisho kabisa ya mwaka. Leo katika tafakari yetu tutasoma neno la Mungu, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Malaki sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya pili. Na somo la pili tutasoma kutoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, Wathesalonike wa pili sura ya 3 aya ya 7 mpaka ya 12, na tutasoma Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 21 aya ya 5 mpaka ya 19. Ninayekuletea tafakari yetu ya leo ni mimi Padre Salvatori Magangila wa Jimbo Katoliki la Geita, Parokia ya Bikira Maria Malkia wa Amani. Nikukaribishe tuwe sote hadi mwisho wa tafakari yetu ya leo. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 21 aya ya 5 mpaka ya 19. Watu kadha wa kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi lilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, Yesu alisema, haya mnayoyatazama, siku zitakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini ishara kuwa mambo hayo ya karibu kutukia? Akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye, tena majira yamekaribia. Basi msiwafuate hao. Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Kisha akawa aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Lakini kabla ya hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwatia magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu. Na hayo yatatukia, na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu. Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, kanisa la Kisinodi, leo ni Dominika ya 33 ya mwaka C wa kanisa. Tumebakiza Dominika moja kumaliza mwaka wa kanisa, ndio Dominika ya 34, ambapo wiki ijayo tutasherehekea sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme kuhitimisha mwaka wa kanisa. Masomo yetu ya leo yanatualika kujiandaa kwa siku za mwisho, ambapo tumeona katika somo la Injili Bwana wetu Yesu Kristo anaongelea hekalu la Yerusalemu ambalo ilikuwa ni fahari ya Wayahudi. Hekalu la Yerusalemu lililojengwa na Mfalme Solomoni lilikuwa ni jengo zuri la kuvutia lenye umaridadi wa hali ya juu, lililojengwa kwa sanaa ya hali ya juu ya uhandisi na ujenzi wa nyakati zile. Utakumbuka kwamba nyakati hizo za miaka ya kati, ujenzi wa majengo na makanisa vilikuwa ni miongoni mwa vivutio vikubwa hata vya watalii au vya watu mbalimbali katika miji mikubwa. Jengo hilo ambalo lilijengwa na Mfalme Sulemani liliendelea kuwa lina thamani kubwa sana, na japokuwa ujenzi wake ulikuwa hujakamilika, watu Wayahudi walijivunia sana kuwa na hekalu kama lile. Na ilifika nyakati hizo za Yesu Kristo, kama tunavyosikia katika Injili ya leo, walivyomweleza watu kadha wa kadha wakiongea habari za hekalu, jinsi lilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu. Yesu akawaambia, siku zitakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Kwa kusema hivyo, alitabiri hali ambayo ilitokea takribani miaka 70 baadaye, ambapo Waisraeli waliingia katika uasi dhidi ya ukoloni wa Kirumi na hatimaye walishambuliwa na hekalu hilo lilibomolewa na vyombo vya thamani vikaondolewa na hakuna ukuta uliosalia. Bwana wetu Yesu Kristo akaendelea kuangalisha kwamba vitatokea vita, maasi, madhulumu, masumbufu ya aina mbalimbali ambayo ukifuatilia katika historia ya kanisa, hayo ndio yamekuwa chakula cha kila siku kwa karne ya kwanza, ya pili na ya tatu ya Ukristo, ambapo Wakristo wa mwanzo wamelazimika kumshuhudia Kristo kwa kumwaga damu yao kutokana na mateso na madhulumu yaliyotokea enzi za utawala wa Nero, enzi za utawala wa Marcus Aurelius, mtawala Domitian na wengine. Na Yesu ameendelea kuelezea juu ya masumbufu na mateso yatakayowapata viongozi wa dini, waamini na wafuasi wake. Kwa nyakati mbalimbali kanisa limepitia misukosuko. Kanisa halijawahi kuwa katika kipindi ambacho limekaa na kustarehe bila masumbufu, bila upinzani wa namna yoyote. Upinzani wa zidi wa maadui wa kimwili na maadui wa kiroho. Hata hivyo, Kanisa Takatifu Katoliki linaendelea kubaki kwamba ndiyo chombo kimoja halisi na cha kweli kilichoanzishwa na Bwana wetu Yesu Kristo tangu karne ya kwanza mpaka leo karne ya 21. Kanisa Takatifu Katoliki halijawahi kusita katika mafundisho yake, halijawahi kutengua mafundisho yake. Mafundisho yanabaki ni yale yale, yanabaki ni ya msingi na ukweli unaoendelea kusimamiwa mpaka leo. Kama tunavyosali katika kanisa, katika sala ya imani, ninasadiki mafundisho yote linayosadiki na linayofundisha Kanisa Takatifu Katoliki la Roma, kwani ndiwe uliyefumbulia hayo, wala hudanganyiki wala hudanganyi. Ndugu mpenzi mtazamaji, kanisa limeanzishwa na Bwana wetu Yesu Kristo, linaendelea kuwa linapofundisha mafundisho ya imani na maadili, halidanganyiki wala halidanganyi. Kanisa laweza kuwa limepitia misukosuko kutokana na pengine kuyumba kwa mfuasi mmoja, au wakati mwingine kuyumba kwa kiongozi mmoja hata wa imani, lakini kuyumba kwake kiongozi mmoja hakulifanyi kanisa mafundisho yake yawe batili. Yesu amewapa moyo wafuasi wake kuendelea kuvumilia na kustahimili kipindi cha majaribu. Sio kwa akili zetu tunashinda majaribu, bali Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha kushinda majaribu. Na tukienda mbele zaidi kwa tafsiri ya Yesu anapoliongelea hekalu la Yerusalemu, Mtume Paulo amefundisha kwamba kanisa ni mwili wa Kristo, sisi waamini ni viungo vyake. Ndugu zangu, tunakumbushwa leo kwamba sisi wenyewe tulivyobatizwa, mwili wetu umegeuzwa kuwa hekalu la Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo anapotukumbusha leo kwamba halitasalia jiwe juu ya jiwe, tunakumbushwa kuliangalia hekalu la mwili wetu ambalo limepambwa vizuri. Mara nyingi ndugu zangu, tunahangaikia miili yetu katika maisha yetu. Tunahangaika vya kutosha kuivika miili yetu, kuitafutia mavazi mazuri miili yetu, kuipaka mafuta mazuri. Tunajishughulisha vya kutosha kuoga na kusafisha miili yetu. Lakini kwa bahati mbaya tunasahau kuosha roho zetu. Tunasahau kutunza utakatifu wa nafsi zetu na roho zetu. Tunakumbushwa leo kwamba huu mwili pengine unaotufanya tujisahau kusali, huu mwili unaotufanya tunabweteka, tunasahau kutoa sadaka, tunasahau kumtumikia Mungu kwa dhati. Mambo yetu tunayapatia muda mwingi, mambo ya Mungu tunayapatia muda kidogo. Ukiangalia Mkristo wa nyakati za kawaida wa leo, hasa kina baba, Kazi zake binafsi kwa siku nzima ikiwemo na kulala ni masaa 23 na dakika 55. Halafu pengine ule muda sasa anaompatia Mungu kuongea naye ni dakika 4 tu. Anaamka asubuhi, hasali hata ishara ya msalaba, bize anakimbia kazini. Ukimuuliza anasema niko bize, anashughulikia fursa za maisha, tunatafuta riziki, tunatafuta mkate wetu wa kila siku. Wengine siku hizi wameibua msemo, Bwana Kaisari amenibana, tunakwenda kwa Kaisari. Tunashindwa kuhudhuria jumuiya ndogo ndogo, tunashindwa kushiriki chama cha kitume kama UWAKA, kama WAWATA, kama VIWAWA, kama shirika la Mtakatifu Agustino, shirika la wazee. Tunashindwa kutumia muda mwingi kumpatia Mungu katika kusali, bali tunatumia muda mwingi katika kufanya kazi zetu za kutuletea kipato cha kawaida cha kila siku. Ndugu zangu, leo tunakumbushwa kwamba hii miili ambayo inatunyima muda wa kuwa karibu na Mungu, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Tunaalikwa tumwombe Mungu atupatie neema ya Roho Mtakatifu, tuwe na nafasi naye, tuwe na nafasi ya kusali. Ipendeze katika familia zetu, kila familia tusome neno la Mungu asubuhi kabla ya kwenda kazini, na tunaporudi jioni tusali sala za jioni, tusali na rozari, pengine tuwe na muda wa kusali rozari na kusoma neno la Mungu. Ipendeze kwamba katika familia tuhimizane kuhudhuria jumuiya ndogo ndogo, kwani kuna familia ambazo vijana wa umri wa kati kuanzia miaka 14 mpaka 40 kwao jumuiya haina nafasi katika maisha yao. Tunaalikwa tushiriki jumuiya ndogo ndogo ambazo ndio kanisa la nyumbani zitakazotujenga katika Ukristo wetu. Tunaalikwa tusiishi tumebweteka tu tukitafutia neema na fursa miili yetu, kwani tunakumbushwa leo kwamba halitasalia jiwe juu ya jiwe. Tumwombe Mungu atujalie neema ya kumtumainia siku zote, na kwa kufanya hivyo tuendelee kujitengenezea utakatifu wetu. Niliyekuletea tafakari yetu ya leo ni mimi Padre Salvatori Magangila wa Jimbo Katoliki la Geita, Parokia Bikira Maria Malkia wa Amani, Kanisa la Kisinodi.